Katika kutekeleza majukumu yao, watoa huduma wa msaada wa kisheria mkoani Simiyu wametakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni na kuacha kuvuka mipaka kwa kutekeleza majukumu yaliyo juu ya uwezo wao, ikiwemo kutoingilia majukumu yanayotakiwa kutekelezwa na wanasheria pamoja na mawakili. Hayo yamebainishwa katika mafunzo ya siku 15 yaliyotolewa kwa watoa huduma wa msaada wa kisheria wapatao 31 mkoani humo, yaliyoandaliwa na shirika la Kasodefo kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, yaliyoshirikisha wilaya zote 5 za mkoa wa Simiyu, ambapo kupitia mafunzo hayo washiriki wanapata fursa ya kutambuliwa rasmi kisheria na kuwa tayari kwenda kusaidia wananchi katika kata zao.
Nyinyi sasa hivi mnatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unapotambulika kwa mujibu wa sheria, unatakiwa ufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Jamani, msiende kujifanya nyinyi ni wanasheria. Iko tofauti kati ya msaidizi wa kisheria, iko tofauti kati ya mwanasheria aliyesomea, lakini iko tofauti pia na mtu ambaye ni mwanasheria ila ni wakili. Linalofanana na hilo jingine ni uadilifu. Msaidizi wa kisheria ni mtu ambaye anatoa msaada wa kisheria bila malipo. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tusiende kuanza kuwachaji watu kule.
Lakini ninyi kama wasaidizi wa kisheria mkifanya kazi yenu vyema, ina maana tutawapunguzia wananchi gharama ya kusafiri mwendo mrefu kutoka Ngasamu mpaka aje ofisi ya mkuu wa mkoa kuuliza maelekezo fulani ya kisheria. Kwa hiyo fanyeni kazi yenu ipasavyo, na kwa sababu mko karibu na wananchi, mtawapa wananchi ufumbuzi na kuwapunguzia mwendo.
Mkoa wa Simiyu unaelezwa kukithiri kwa vitendo vya ukatili, huku taasisi za kiserikali zinazohusika na kusimamia haki zimeeleza namna zitakavyoshirikiana na watoa huduma hao ili kupunguza vitendo hivyo.
Kwa kiasi kikubwa mkoa wa Simiyu una matukio ya ukatili mengi sana, hususan kwa upande wa wanawake na watoto. Kwa nini haya matukio yanaonekana kuwa makubwa kwenye upande wa wanawake na watoto? Kwa sababu ndio ambao kwa kiasi kikubwa wamefunguka na kutoa taarifa za ukatili ambao wanatendewa kwenye jamii. Si kana kwamba wanaume hawapo ambao wanatendewa ukatili, bali bado mwamko kwa upande wa wanaume kutoa taarifa za ukatili ni mdogo kulingana na elimu ama tamaduni ambazo zipo, kwamba mwanaume akienda kulalamika kwamba amepigwa ama amefanyiwa vitendo vya ukatili, basi ataonekana yeye ameshushwa kwenye upande wa kiutamaduni. Kwa hiyo tunachokifanya kama dawati la jinsia, tunaendelea kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba jamii sasa inaamka ili iweze kuchukua hatua, tuhakikishe kwamba Simiyu bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Tumekuwa kwenye hitimisho la paralegals ambao wamekuwa wakipewa mafunzo, paralegals wapya, watu wa msaada wa kisheria. Ninachoweza kuzungumza, sisi kama dawati la jinsia na watoto tunashirikiana na watu wa msaada wa kisheria kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao wanapokuwa katika maeneo yao ndio wanaoibua chachu na matendo mengi sana ya kikatili, na yakishafika kwetu tunayafanyia kazi.
Masuala ya ukatili ni makubwa kwa sababu ya mfumo dume ambao umetamalaki katika maeneo ya mkoa wa Simiyu. Lakini pia tunajitahidi kadri tunavyoweza, inapokuwa imejitokeza tunachukua hatua kwa haraka, na wale ambao wanakutwa na matatizo basi wanachukuliwa sheria mkononi.
Tumefanya nao kazi kwa lengo tu moja kwamba hivi tuhakikishe kwamba upatikanaji wa haki unakuwa unapatikana kwa wakati. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kwa kweli tuko nao vizuri na tutaendeleza ushirikiano baina yetu na wao ili tuhakikishe kwamba hivi tunamsaidia Mtanzania katika kupata haki zake za msingi.
Nao baadhi ya washiriki wameeleza namna watakavyotumia mafunzo hayo kwenda kuwasaidia wananchi.
Tutaenda kuzitumia vizuri na kwa mistakabali ya sheria ilivyo. Kuna kanuni ambazo msaidizi wa kisheria tumeelekezwa na miiko na maadili pia ambayo sasa sisi kama wasaidizi wa kisheria tunatakiwa tusiyavuke. Kwa mfano, kuna watu ambao wanajihusisha na masuala ya kuwa mahakimu, yani mtu anajipa wadhifa ambao sio wake. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo zina limit pale kwamba hizo tusifanye.
Mimi mwanamke nitatumia hii fursa kumwelimisha mwanamke mwenzangu apate haki yake ya msingi. Nitamweleza sehemu ambapo atapata haki zake.
Sifa zangu ya kwanza nitakuwa niwe msiri. Cha pili niwe mtu ambaye si wa kutoa habari za mteja Popote pasipo ridhaa ya serikali.
Lameck Samuel, Barmedas TV.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.